Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. So kwa hiki ambacho kinaendelea hadi hivi sasa kutokana na mitandao ya kijamii jinsi ambavyo inazungumza kuhusiana na swala la Asante Kwasi, mchezaji huyu raia wa Ghana ambao unakumbuka kwamba alikuja nchini Tanzania kwa ajili ya kutafuta maisha na alikuja kwa ajili ya maisha ya soka. Nadhani kwa wakati ambao alikuja Kwasi alionyesha ubora wa hali ya juu. Tunakumbuka kabisa amepita katika klabu ya Lipuli FC ya kule mkoani Iringa, lakini baada ya hapo akaenda Mbao ambako Simba walimuona na kuweza kufanya mazungumzo naye na kumsainisha kwenda kuitumikia klabu ya Simba. So baada ya hapo nadhani Kwasi alikuwa na mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Simba, na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, Asante Kwasi aliweza kucheza kwa msimu mmoja. Msimu wa pili basi kutokana na kwamba Simba walikuwa wanahitaji marekebisho, walikuwa wanahitaji maboresho ndani ya kikosi hicho, wakaamua kuachana naye ikiwa alikuwa bado amebakisha mkataba mmoja. So naweza nikazungumza kuhusiana na utaratibu wa vilabu vya Tanzania. Nazungumzia vimeweza kushirikishwa kwenye taarifa za kufungiwa kutokana na kwamba wamekuwa wanavunja mikataba na wachezaji huku wakiwa wamebakiza muda, bado wana muda wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo, kwa sababu wanakuwa wamesaini mkataba wa muda mrefu. Mwisho wa siku katikati ya mkataba wanakuja kuhitaji kwamba waachane na mchezaji huyo, kitu ambacho kinaleta sitofahamu hadi taarifa zingine zinafika FIFA. Juzi kati hapa tulikuwa tunaelezea namna jinsi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na taarifa iliyokuwa inamhusu Hamisi Jocelyn Tambwe ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Yanga kuwa anaidai zaidi ya milioni 40 na lakini baada ya hapo kilichokuwa kinaendelea ni kuhusiana na kwamba kuvunja mikataba hata kabla ya muda kuisha ule ambao mlisainishana. Lakini pia tuliona Patrick Sibomana ndani ya klabu ya Yanga naye akihusishwa na taarifa hizo kwamba naye anaidai klabu ya Yanga. So tukiachana kwa upande wa klabu ya Yanga, tuzungumzie tudili na hili ambalo linahusu kwenye klabu ya Simba. Namzungumzia Asante Kwasi ambaye aliitumikia klabu ya Simba kwa muda wa mwaka mmoja ama msimu mmoja, akiwa alikuwa anahitaji kuitumikia klabu hiyo kwa muda wa misimu miwili. Simba wakaamua kuvunja mkataba katikati ya msimu huku akiwa anahitaji maboresho zaidi ya kikosi hicho. Ikiwa bwana Asante Kwasi nafasi yake ilichukuliwa na Gadiel Michael ambaye mkataba wake unataraji kuisha msimu huu mwishoni mwa mwezi wa sita. So kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa ni kwamba taarifa kutoka nchini Ghana zina taarifu kwamba FIFA wameifungia klabu ya Simba kutokana na kwamba wameshindwa kulipa kiasi cha pesa milioni 9.5 cha mchezaji huyo Asante Kwasi, ikiwa baada ya kuachana na mchezaji huo hawakufanikiwa, hawakumlipa stahiki zake zote, ikiwa imebakiwa na shilingi milioni 9.5. Lakini pesa hizo shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limeifungia klabu ya Simba kwamba hawatasajili mchezaji yoyote wa kimataifa kwa msimu mmoja, na maana watakuwa na shughulika na masuala ya usajili tu wachezaji wa ndani, sio wachezaji wa kimataifa. Lakini taarifa hiyo ni taarifa ambayo imeleta ukakasi kidogo kutokana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu FIFA hawakutoa taarifa mapema kwamba labda kama kuna taarifa hiyo ambayo imepelekwa FIFA, basi wangetoa taarifa ya kwamba Simba watoe hela kwa muda kadhaa, na wakishindwa baada ya hapo basi ndo wanaruhusiwa kufungiwa. Sasa hapo sijajua kama Simba watafanikiwa kulipa hilo deni alafu wataachiwa huru, au wakishalipa deni basi kifungo cha kitaendelea pale pale. Sasa hapo ndo watu wengi tumebaki hatuna majibu kamili. So naweza nikakwambia tu kwamba kwa hivi sasa kinachoendelea ndo hicho ambacho nimekuelezea hapo awali kwamba Asante Kwasi anadai shilingi milioni 9.5 Simba Sports Club, lakini kutokana na kile ambacho wanahitaji Simba ni kufika mbali zaidi, ikiwa Simba ni moja ya klabu ambayo imefanya mapinduzi makubwa sana kwenye soka nchini Tanzania, hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Watu wengi wa ubora wa klabu ya Simba nadhani hawana doubt, lakini kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na deni hilo, ni deni la kawaida sana ambalo bodi ya Simba lakini pia na uongozi anatakiwa ukae utafakari namna jinsi ya Dhibiti hili ili lisiweze kuiathiri klabu. So itakuwa vizuri zaidi kama viongozi watakaa na kutafakari namna ya kulisolve hili tatizo ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu Simba ni timu kubwa na inapaswa inajua inatakiwa ifanye nini hasa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo hadi hivi sasa wapo kwenye mbio za ubingwa licha kwamba wao tayari wameshatinga hatua robo finali. So kwenye ligi kuu kunaonekana kuna mbio za ubingwa sana, lakini licha ya kwamba kama unavyojua hakuna kitu ambacho kila mtu anapenda kitokee wakati ambapo upo kwenye furaha. So wakati upo kwenye furaha basi inatakiwa furaha iendelee, lakini pale ambapo hatihati zinakuja hizi na hizi, basi zinakatisha ile furaha ambayo unakuwa nayo. So hicho ndo kinachoendelea kutokana na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakihoji sana, ambacho kimetokea jana, taarifa hiyo kutoka FIFA ikiwa kwamba Asante Kwasi anawadai shilingi milioni 9.5 klabu ya Simba. So kama watalipa au la, nini ambacho kitajiri? Sisi kazi yetu moja tu kuzipenyezea masikioni pako zile taarifa ambazo zinatokeza hapa ndani. Jina langu naitwa Almanus Masenga ambaye nimekuletea uchambuzi huu kwa kina zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule nchini Ghana na taarifa ambazo zimetoka FIFA kutokana na Simba kufungiwa kwa muda wa msimu mmoja kutosajili mchezaji yoyote wa kimataifa. Je, swala hili itaathiri klabu ya Simba kwa kiasi gani? So endelea kufuatilia akaunti yetu ya The Judges TV ili uwe wa kwanza kupata zile updates mbalimbali zinazoendelea hapa ndani. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.